Miradi hii yote mitatu kwa maana ya reli yetu na bwawa la Mwalimu Nyerere na daraja la Busisi, mpaka leo serikali inakuwa inalipa kila mwezi trilioni 1. Narudia tena, miradi hii mitatu ambayo inakamilika mpaka leo serikali inalipa trilioni 1. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba Mama Samia Suluhu Hassan amefanikiwa sana, maana pato letu kama taifa lilikuwa kama trilioni 1.4, trilioni 1.5, lakini inawezekanaje leo trilioni 1 inalipwa kwenye miradi kila mwezi na bado Mama Samia Suluhu Hassan ana uwezo wa kuendesha serikali? Madarasa yapo, zahanati zipo, hospitali zipo na kila jambo linaendelea katika nchi yetu. Hii ni kwamba Mama Samia ameweza na ataendelea kuweza. Nataka niwaambie jambo. Ukipendwa na watu wote ni tatizo, na ukichukiwa na watu wote hautoshi. Narudia tena, watu wote wakikupenda hutoshi, na watu wote wakikuchukia hutoshi. Kwa wale watu wachache wanaosimama kujaribu kumzodoa rais wetu, ni haki yao, na hii inatuonyesha kwamba Mama Samia anatosha, kwa sababu kuna kanuni moja ya fizikia. Wale mliosoma fizikia mnafahamu kanuni moja ya zile sheria za Bwana Newton inasema hivi: on every applied force there is equal and opposite reaction. Hii ina maana kwamba unaporusha ngumi, ile nguvu hiyo hiyo unayosukuma lazima ipatikane nguvu nyingine inayokurudisha nyuma kwa kiwango kile kile. On every applied force there is equal and opposite reaction. Kwa namna hiyo hiyo Mama Samia anasukuma, lazima pia ipatikane nguvu yenye kumrudisha nyuma, lakini ili kitu kiende mbele lazima ile nguvu ya kwenda mbele iwe kubwa kuliko nguvu inayokurudisha nyuma. Hii ina maana Mama Samia ana nguvu zaidi ya wale wanaompinga. Waacheni waseme, waacheni waongee, sisi tuko bize na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi yenye kurasa 301. Vijana ndiyo moyo wa taifa. Narudia tena, vijana ndiyo moyo wa taifa letu. Kwenye takwimu ya sensa idadi ya watu Tanzania imeonyesha asilimia 75 ya wanadamu Tanzania ni vijana kuanzia miaka 15 mpaka miaka 35. Narudia tena, asilimia 75 ya wanadamu Tanzania ni vijana wenye umri wa kuanzia miaka 15 mpaka miaka 35. Hii ina maana gani? Hii ina maana idadi ya wananchi wengi wanaoishi Tanzania ni vijana wa kuanzia miaka 15 mpaka miaka 35. Vijana, msiseme tena nyinyi ni viongozi wa kesho. Ninyi ni viongozi wa sasa, ninyi ni wanachama wa sasa, ninyi ni wahandisi wa sasa, na hii nchi ni ya kwenu. Lazima msimame muitetee nchi yenu. Mnaposikia mtu anasimama na kumsema rais vibaya, na nyie simameni, na nyie mjibu mapigo yenu, mtandikeni mpaka atoke vumbi akawahadithie wale waliomtuma. Lazima sisi kama vijana tumtetee rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi.
Wapo watu wanapita wanasema Samia must go, sisi tunasema Samia must stay. Lakini tuwaambie, hii nchi ina serikali, hii nchi ina vyombo vya ulinzi. Wanaosema Samia must go watu hawaoni? Lakini pia Samia anaongoza nchi hii kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo kila rais ataongoza kwa muda wa miaka 5. Kitendo wanachokifanya wao ni uhaini, na lazima sisi kama vijana tukemee kitendo kile. Sisi vijana tunasimama na Dr. Samia Suluhu Hassan mpaka 2025, na kutoka 2025 ndani ya Chama cha Mapinduzi na nje, hatujaona mbadala zaidi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuna kila sababu ya kuilinda amani ya nchi yetu. Walinzi wa nchi yetu wa kwanza ni sisi vijana.
Akija mtu anataka kutuvuruga vijana, tumkatae na tumwambie nchi na amani, nchi tuna furaha, nchi tuna upendo. Tuendelee kuipenda na kuwa wazalendo kwa taifa letu. Tutumie mitandao ya kijamii kwa manufaa ya taifa letu na kwa manufaa yetu. Tusiwe kama wale wenzetu wanafikiri mitandao ya kijamii kazi yao kutukana watu.